Tathmini ya mechi zote tatu hizi kubwa ya Dulla Mbabe.
Naweza kaanza kama mechi ya Mandonga. Mechi ya Mandonga ilikuwa ni mechi nzuri ambayo kweli yani kiuhalisia sikutegemea Mandonga kama angacheza vile. Na wengi wanajua Mandonga ni mtu wa comedy. Hapana, Mandonga ni bondia. Na mimi toka muda mrefu naambiwa na Mandonga ni bondia, ila tu sometimes ana vipaji viwili, ana kipaji cha comedy na kipaji cha mchezo wa ngumi. Na Mandonga ni bondia. Na leo naona kabisa kawahakikishia Tanzania kwamba yeye ni bondia. Hata pale nilikuwa nachambua na muangalia kwa sababu kweli Mandonga leo anacheza ngumi. Kama nilivyoona Mbelwa ni bondia mkongwe, lakini kakutana na Mandonga kapoteza kwa knockout. Na vile vile Mbelwa kilichomponza kwa sababu yeye na sisi toka alikuwa na train kwamba labda kumpiga Mandonga labda light, kuna train labda kumpiga light au kumpiga labda tuseme yani kwa kasha train yani kasha train kumpiga kichwa tu. Ndio ile ilomponza Mbelwa. Kwa hiyo kwa imemtia kama ulemavu fulani kwamba mimi hapa ngumi zote nafanya lakini sitaki kupiga ngumi yote, lakini nipige tu ngumi ya juu. Kwa hiyo ndio hiyo kilichomkosa mechi mpaka ikawa ngumu kwake. Na kama ulivyoona kweli mechi ilikuwa ni ngumu kwa Mbelwa. Mandonga alikuwa kaitawala mechi mpaka mwisho na mpaka kashinda, kaja kashinda knockout. Kwa hiyo Mandonga akacheza vizuri na tukapeperusha wana Morogoro wa Tanzania kwa ujumla, kwa hiyo imekuwa vizuri.
Mapambano yote tumeshuhudia knockout moja tu leo ya Mandonga.
Ya hapo ndio waamini kwamba Mandonga leo kwa vizuri kaja kivingine, na vile vile kwamba mabondia wote wametrain maana knockout tujiona knockout nyingi kwa sababu mabondia kila mtu amejipanga vizuri.
Kiufundi hapo kwa Mandonga nataka utuambie nini kabadilika wapi kiufundi?
Mandonga sasa hivi mimi na kawa mzuri. Kabadilika, yani kabadilika sekta nzima kabadilika kwamba sasa hivi ana bobu, anakwepa na akashajua kwamba bana mimi hawa ni hawa watakunipiga kichwani tu ndondoje. Kwa hiyo sasa hivi kanana anafanyia mazoezi kila siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ndio Mandonga yuko makini sana kichwa chake sasa hivi. Kwa hiyo alivyokwepa kweli kama nihisi kama kama matunda snake boy. Kwa sababu anakwepa ngumi za Mbelwa, Mbelwa kanaogelea sana. Kwa hiyo ni mchezo na Mbelwa kupoteza sio kwamba labda ndio mwisho wa nini, hapana. Najua kabisa ni mkongwe na najua ni mchezo wa ngumi kwamba imetokea hivyo ni kama vile ni kawaida, kwa sababu asiyokubali kushindwa sio mshindani. Kwa hiyo tunapigana, tunaingia ulingoni, tunapigana, ni madi mmoja ashindwe, mmoja ashinde. Na kila mtu anakuja pale kwa asilimia 100, mimi nataka nikashinde. Kwa hiyo matokeo yatakayotokea ulingoni ni mipango ya Mungu na majaji vile vile kwamba imetokea hivyo.
Twaha Kiduku dhidi ya Victor Hugo kutoka Argentina. Raundi 10 mzungu hatimaye anakaa chini ya Twaha Kiduku. Pengine komenti yako kuhusiana na pambano wa Twaha Kiduku na Victor, kwa sababu kuna muda alionekana kuchoka lakini hakutulia.
Yule hakuchoka kwa sababu kwa mtu unaangalia kwa nje unajua sasa alichoka, yule hajachoka yule, kwa sababu yule ni tekniki yake kwamba anakudanganya kwamba uonekane kama akachoka afu uingie yeye amalize mchezo.
Kumbe alikuwa technique.
Yeye ni tekniki tu, kwa sababu angekuwa mtu akachoka ungeona kabisa akachoka toka raundi ya kwanza labda aendelee, lakini unaona kabisa mtu anakaa sekunde mbili tatu mtu anakuwa anafufuka tena. Kwa hiyo ni tekniki ya mchezo, na Twa akakutana na mechi ilikuwa ni ngumu na mpaka akashinda, na imani kabisa kwamba walikaa kama teo wakafanya mazoezi na kila kitu kikawa vizuri, lakini mechi ilikuwa ni nzuri. Ni sio kwamba mechi ya bakabebwa, hapana. Kila mtu kaona Watanzania wote kwa ujumla kajitahidi kashinda kwa habari.
Kurejea kwa Dulla Mbabe, watu walimmisi sana ulingoni, lakini haikuchukua muda mrefu tu mpinzani wake akasalenda na hatimaye akaibuka mshindi. Pengine unamuona Dulla akirejea kama yule ambaye tulimzoea hapo mwanzo baada ya kuchukua mapumziko ya muda mfupi.
Sio namuona Dulla akirejea, Dulla kasharejea kwa sababu Dulla sasa hivi kashama kwenye kambi yao zamani, sasa tuko kwenye kambi yangu mimi ambaye Master Kinyogoli.
Au kwa chini yake?
Na mimi nikiwa kama mimi ndo kama kapteni wake. Kwa hiyo tuko katika usimamizi wa Master Kinyogoli gym. Kwa hiyo yani sasa hivi kwamba tunapangilia yani vyote vipolo vilivyoachwa mara kwanza vile tunavimaliza vyote, kwa sababu Dulla sasa hivi kwa Dulla tofauti na yule mara kwanza. Sio Dulla mlimzoea, ndio maana kabisa muona kabisa kamaliza pambano mapema. Sikupenda afanye vile, nataka aoneshe ufundi ambao tuko naye na Master ambao kapata kwa Master Kinyogoli, lakini imekuwa sio hivyo.
Mmemfundisha, mmeuficha.
Lakini yote tunamshukuru Mungu kwamba akapenda hivyo, lakini Dulla sasa hivi ni bondia tofauti na yule ambao kunamtegemea mara kwanza sana.
Tutegemee mazuri kutoka kwake.
Yeye mtegemea mazuri sasa hivi Dulla kabisa. Kwanza tunataka tuanze kwanza na vipolo kwanza vilivyobaki kwanza.
Viporo vile kabla havijachacha.
Vipolo kabla havijachacha. Kwa tunamaliza vipolo afu tunasonga mbele.
Shukrani sana.
Tuko pamoja.